Watu watatu zaidi wamefariki kutokana na pombe haramu kaunti ya Kirinyaga. Ibada ya wafu imefanyika katika kanisa la Katoliki eneo la Kangai Mwea, kaunti ya Kirinyaga kwa ajili ya watu 17 waliofariki dunia baada ya kubugia pombe haramu. Ibada ikiongozwa na Kasisi Jackson Wanjohi wa parokia ya Kagio akitoa wito kwa idara za serikali kukabiliana na pombe hii haramu. Idadi ya vifo ikisemekana kwenda juu kufuatia pombe hii.
Kwangu mimi naona imetuachia hasara kubwa, na naomba serikali iweze kusimama, iweze kumaliza hii pombe kabisa, kwa sababu imekuwa pigo kubwa, kwa sababu hata wale wanashughulika na hii pombe ni kama wameshindwa na kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu iingilie kati hii maneno, iweze kushughulikia hii pombe ambayo imetuacha sisi watoto bila mzazi mmoja na pengine wengine wameachwa mayatima.
Leo tulikuwa tunaomboleza kifo cha vifo vya wale ambao wamekufa baada ya kunywa pombe haramu 15. Hivyo basi tulikuwa na ibada ya kuomboleza pamoja na watu wa familia zao, na tumekuwa na ibada nzuri, ingawaje imekuwa na huzuni mwingi kwa sababu ya jinsi hawa ndugu zetu walivyoaga.